Yuboxtv.
Ok, asante sana. La préparation de match, elle était basée surtout sur la récupération et sur l'analyse de l'adversaire uniquement. Parce que quand on joue 2, 3 jours avant un match de la CAF, nous n'avons pas de solution que d'aider les joueurs à bien récupérer pour qu'ils puissent être en forme pour le match.
Maandalizi ya mechi ya kesho tumejiandaa hasa, muda ni mchache. Baada ya siku tatu tulikuwa na mechi, so ambacho tuliweza kukiandaa hapo kwanza ni kufuatilia sana mpinzani wetu ambayo tunacheza naye, kuangalia namna gani anavyocheza na pia kuwapatia wachezaji muda wa kupumzika, sababu hatukuwa na muda wa kujiandaa sana. Mechi ilifatana. Kwa mfano kama mechi ya Juma ambayo tuliocheza Mwanza, tuliomba shirikisho TFF kama wanaweza kaisogeza mechi mbele ili tujiandae vizuri, lakini hatujajibiwa kama tulivyokuwa tunatarajia. Hata kama wengine watasema hiyo sio sababu, lakini karibia sehemu zote Afrika pale mnapokuwa mnaandaa mechi kubwa ya kimataifa kama na hiyo, huwa shirikisho inasaidia timu kupata muda wa kupumzika.
Nous tenons quand même à dire que le match va être difficile, les deux confrontations vont être difficiles. Parce que j'ai l'impression qu'ici en Tanzanie, on ne connaît pas très bien le club africain.
Kwa upande wa wachezaji, kwanza wako concentrate kuhusu mechi ya kesho, wana ile hali kabisa ya kutaka kufanya vizuri, wana tuseme hiyo shauku wanayo kabisa ili twende mbele zaidi, kama zawadi ambao wanaweza wakaofa mashabiki ni kwenda stage inayofuatia.
Le match de Mwanza, j'avais vraiment regretté l'absence de Clement parce qu'il a le devoir de représenter Taifa Tanzania au Soudan.
Kwanza kwenye mechi ya Mwanza nilikuwa na masikitiko kumkosa Clement ambaye alienda kuwakilisha under 23 ya taifa huko Sudan. Nilikuwa nahitaji kuwepo naye kutokana na jinsi mechi zimefatana, lakini ndio hivyo sikuwa naye. Nawaza kwenye mechi ya marudiano naweza nikawa naye pia kwenye kikosi, na ni mchezaji mzuri ambaye pia ana mchango mkubwa, angetusaidia kutokana na jinsi mechi zinavyofuatana. Kuhusu wachezaji ambao wameumia na hawatakuwepo, siwezi nikawataja sababu huwa tunafuatiliwa na wapinzani wetu, wanatufuatilia kabisa. Wanaweza kataka wajue ni mchezaji yupi yule ambaye hatakuwepo na sababu ni nini. So tutaangalia tu kwenye mechi kesho itakuweje, nani ambaye hatakuwepo.
Mais on risque malheureusement de perdre un très très grand joueur à Yanga, peut-être le joueur le plus important de Yanga pour demain. Mais je ne peux pas donner de nom.
Labda kesho kuna mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri, mchezaji kabisa muhimu sana Yanga, hawezi kataja jina lake, huenda kesho pia anaweza asiwepo.